Mipango mingi kuhusu sehemu hii, lakini kwa sasa leo tumefika hapa ili kutimiza yale mipango yote tumekuwa tukipanga, hasa kuhusu mambo ya Special Economic Zone, mahali ambapo tutatengeneza bidhaa kutoka raw materials ambayo itatoka hapa Kenya, na tutaziuza mali ambayo itatengenezwa hapa, tuuze katika masoko ya Kenya, masoko ya bara la Afrika na masoko ya kimataifa. Na ndio sababu hiyo tunawaeleza watu wa hapa Kilifi. Hapa tuko na waegezaji, banki ya Afrexim Bank, watu wa Vipingo Special Economic Zone. Tumewaunganisha waegezaji wa kutoka nje na pia wafanyabiashara wa taifa letu la Kenya, ili tuweze kutengeneza Special Economic Zone hapa Vipingo ambayo itashughulika na mambo ya industrialization. Maneno ya viwanda itakuwa hapa, viwanda ya kutengeneza textile itakuwa hapa. Tayari kampuni nyingi ambazo ziko katika sehemu hii leo ambayo wamekuja kuona kuanzishwa rasmi kwa Special Economic Zone hii waweze kuegeza katika sehemu hii. Ile uwekezaji ambayo itakuwa hapa ni ya shilingi bilioni 3 ya Kimarekani, 3 billion US dollars ambayo itawekwa hapa. Hapa kutaanza ujenzi, ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa viwanda, ujenzi wa kutengeneza stima, kuhakikisha ya kwamba kuna sehemu nyingi ambazo zitatumika kama sehemu za kutengeneza bidhaa mbalimbali, na tunahitaji watu wa hapa Kilifi, vijana wengi washughulike na ile kazi ya ujenzi itakuwa hapa na ile kazi ya viwanda ambayo itakuja baadaye baada ya ujenzi. Mimi nauliza vijana wa hapa Kilifi, muko tayari ama muko tayari? Muko tayari? Nasikizeni bwana, dunia hii ni bidii na kujituma. Usingoje nyumbani ati mtu atakukujia nyumbani. Tunaelewana bwana? Mambo ya dunia hii ni kujitu. Kwa hivyo tumeshakubaliana na the industrialists who are going to develop this special economic zone. As I have said, this is an important opportunity for Kenya to be part of the global value chain of manufacturing, to be part of the industrial and manufacturing value chain of the world. And it is because there is greater belief in our country. There is going to be an investment in this special economic zone in Vipingo of $3 billion. And I have friends here from Afrexim Bank, from Arise, and from our own local investors, people who are going to work together to unlock the potential, the manufacturing and industrialization potential of Kenya, because we want to position Kenya as the gateway to the bigger market of Africa under the Africa Continental Free Trade Area. We have 1.5 billion people in this continent, and the industrial manufacturing capacity of the future is moving from elsewhere into this continent. And we want Kenya to be the first port of call as those industries are relocating from wherever they are relocating. We will continue to expand our footprint in areas that are going to support manufacturing and industrialization. We are going to make the necessary policy decisions. We are going to invest in infrastructure. As I talk to you, this road from here mpaka Mombasa. Mnajua tumekubaliana ya kwamba kutoka hapa mpaka Mombasa, hii road, hii barabara tutafanya iwe dual carriageway, ndio iweze kuhakikisha ya kwamba usafiri inatembea kwa njia rahisi. Saa hizi tukiongea, mumeona hiyo barabara, mumeona ama hamjaona? Si mumeona kule karibu na Mombasa inatengenezwa? Eh? Sasa hiyo itakuja mpaka hapa kwa Kachengo. Kwa Kachengo ni wapi? Hapa nyuma.
Bas, ikifika hapo nitafanya mpango ingine. Nisukume mpaka ifike hapa. Tunaelewana bwana? Jambo la pili ni kutengeneza umeme. Tayari tumekubaliana na wizara ambayo ya Kawi, tumekubaliana hapa Mombasa. We need to do an extra 1,000 megawatts using LPG, or is it NLG, to make sure that we have sufficient power to drive our industrialization. We as Kenyans must know our 2,300 megawatts cannot drive any meaningful industrialization. We need at the minimum 10,000 megawatts of energy so that we can power the industrialization and the manufacturing of our nation going into the future and position Kenya as the place and the destination for manufacturing and industrialization programs that are coming from the rest of the world. So I just want to assure you, assure the investors who are here, that government of Kenya is making policy decisions, whether it is fiscal, whether it is in the area of infrastructure, whether it is in the area of making sure that our special economic zones have the least bureaucracy so that we can create a better hub of industrialization and manufacturing in Kenya. I can assure you that the people of Kenya are the most hardworking, the most learned, na ni watu wa kujituma, na ni watu wa bidii, na ni watu wa ambao they need minimum supervision. Therefore, we have the right ingredients to have manufacturing in our country and to manufacture and work with global companies to join the global value chain of manufacturing, and I am very confident that Kenya is going to play in that league. Kwa hivyo watu wa hapa Kilifi tumefurahi sana, mumetuona sisi zote tuko hapa. Tumesema wakati huu ni wakati wa kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha nchi yetu kwa miradi na mipango ya maendeleo. Maneno ya siasa itakuja baadaye, ama namna gani bwana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Maneno ya siasa itakuja 2027. Kwa sasa tumeungana sisi wote, vyama tumeweka kando, mirengo tumeweka kando, sisi wote tunaungana kwa sababu umoja ni nguvu. Ama namna gani, my friends? Ni hivyo sivyo? Si namna hiyo? Ndio mnaona tumesimama hapa sote. Governor wenu yuko hapa, Joho waziri yuko hapa, Mvurya waziri yuko hapa, mimi niko hapa, wale wengine wote tuko hapa, na sisi wote, Abdul Samad kutoka Mombasa mnamuona hapa, unaona huyu waziri yuko hapa, na sisi zote lengo letu ni moja, kubadilisha taifa letu la Kenya. Kenya haiwezi kubadilishwa na pang'ang'a na porojo na hadithi na hekaya za Abunuwasi. Kenya bwana itabadilishwa kwa miradi na maendeleo kama hii, ama ni aje bwana? Tunaelewana? Kwa hivyo ile ingine yote tutazidi na kuongea sawa sawa na kupanga vile tutasonga mbele kwa pamoja. Kwa hivyo asante. Sasa tuko na mkutano mwingine huko na wawekezaji. We have many investors who have come to Kenya. We have the CEO and chairman and president of the Afrexim Bank and all other friends. Tutaenda kufanya mkutano na wao, tuwapange vizuri, tuwaeleze vizuri, ndio sisi tupate nafasi ya kuwekeza katika taifa letu, tupange ajira ya hawa vijana, tuendeshe biashara, tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini, Kenya isonge mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Kilifi? Kwa hivyo asanteni sana, mpigeni makofi. Mnajua Hassan Joho hapa? Huyu Salim Mvurya mnamuelewa? Huyu Mangidi.